Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa bado tuendelea kueleza habari za masahaba radhiallahu anhum, leo tuko katika kueleza sahaba ambaye aitwa Al-Baraau bin Malik Al-Ansari. Al-Baraau bin Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu ni sahaba ambaye kwamba alikuwa ni shujaa, na maajabu ambayo alikuwa nayo ni kwa yeye alikuwa ni shujaa, lakini mwili wake alikuwa ni mwembamba. Alikuwa ni shujaa lakini alikuwa mwili wake hauna nguvu. Ni mtu ambaye alikuwa ni mwembamba, yani ni mtu ambaye utaona ni mtu ambaye alikuwa hana nyama nyingi. Na huyu Al-Baraau bin Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu ni ndugu yake yule sahaba ambaye tulimsoma akiitwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, yule Anas bin Malik ambaye alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Al-Baraau bin Malik Al-Ansari radhiyallahu anhu ni sahaba ambaye alikuwa si hapendi kuwakombee kujitokeza sana kwenye mambo. Ilikuwa ni sahaba ambaye si maarufu, lakini mambo yake ilikuwa ni makubwa sana. Alikuwa ni shujaa kiasi kikubwa sana, mpaka Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu akanena, la tuwallu al-baraa jayshan min juyushi almuslimin, msimpe huyu Baraa awe ni kiongozi wa jeshi katika majeshi ya Waislamu. Kwa sababu ya nini? Mukhafata an yuhlaka jundahu biiqdamihi, kwa kuhofia kuwa jeshi laweza likaangamia lote kwa sababu ya yeye kutangulia, yani kuwekombee kwenye vita. Kila wakati yeye yuko tayari kupambana. Sasa Saidna Umar akahofia kuwa lao kama atampa huyo Baraa kiongozi, basi atakuwa apigana vita hivi, akitoka kwenye vita hizi ataingia vita zingine, mpaka itakuwa yani vita zitakuwa zingi kwa Waislamu na kuweza kuangamia masahaba radhiallahu anhum. Kwa ushujaa wake, tarehe yanena kuwa alipambana mubaraza na watu wasiopungua 100, yani watu takriban 100, na wote akawaua. Kawaida Waarabu walikuwa kabla ya zita wakifanya mubaraza. Mubaraza tunaweza tukasema ni challenge, mmoja toka huku na mmoja huku, kisha wapambana, au watatu huku na watatu huku, kisha wapambana. Sasa huyu Sayyiduna Al-Baraau bin Malik Al-Ansari alipambana na mtu wa kwanza mubaraza akamuua, na wa pili na watatu na wanne, kinamna hiyo. Al-Baraau bin Malik Al-Ansari ni sahaba ambaye ameshiriki vita vingi. Kwanza umaarufu wake ulianza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokufa. Ikafika wakati wa Saidna Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, ndio khalifa wa Uislamu. Akawa yeye apambana na wale murtadini, watu walioritadi wakiongozwa na Musailamatul Kadhab. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu akamtuma sahaba akiitwa Ikrima bin Abi Jahl aongoze jeshi aende kupambana na jeshi la Musailamatul Kadhab. Walipoenda wakashindwa Waislamu, hawakuweza kummaliza Musailamatul Kadhab. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq akaunda jeshi lingine likiongozwa na Sayyidina Khalid bin Walid radhiallahu anhu. Khalid bin Walid radhiallahu anhu akatoka na Waislamu kwenda kupambana na Musailamatul Kadhab. Wakapambana mahali kukiitwa Al-Yamama, ndio utasikia Ghazwatul Yamama, vita ambazo kwamba mahufadh, masahaba waliohifadhi Qur'ani wingi sana waliuliwa kwenye vita hizi. Ambapo hii Al-Yamama iko Najd. Sayyidina Khalid bin Walid alitoka na Waislamu wingi sana, akiwemo ndani yake mahufadh wingi sana, kwenda kupambana na Musailamatul Kadhab. Na kule Musailamatul Kadhab akapanga watu wake 40,000, idadi kubwa sana, watu 40,000. Na sio kuwa wote walikuwa ni Waislamu kisha wakaritadi. Kuna wengine walikuwa hata hawakuingia kwenye Uislamu, na wengine walikuwa ni Waislamu kisha wakaritadi. Na wengi wao walikuwa wayua kama huyu Musailama ni mtu mrongo, lakini kwa chuki zao Wakawa wao wako radhi wapambane na mtu, wawe waungane na mtu mrongo, wapambane na Waislamu. Wakawa hunena wao, ashhadu anna Musailamata kadhabun wa anna Muhammadan sadiqun, sitoshuhudia kuwa huyu Musailama ni mrongo na Muhammad ni mkweli, lakini sisi tuko pamoja na Musailama. Khalid bin Walid radhiallahu anhu na Waislamu masahaba radhiallahu anhum wakapambana kwenye hizi zita, wakauliwa wingi sana ambao walikuwa ni mahafidhul Quran, mmoja wao haswa akiwa ni ule Salim Maula Abi Hudhaifa. Kisha zita zikamalizika, Khalid bin Walid radhiallahu anhu akapanga tena jeshi kwa uzuri. Jeshi akalipangilia kwa makundi tofauti tofauti, ili wasende kwa pamoja wote, waende kwa makundi tofauti tofauti. Walipofanya namna hii, basi Musailamatul Kadhab na watu wake wakatatizika sana, wakaemewa kwenye zita mpaka wakarudi nyuma, mpaka wakaingia kwenye shamba ambalo lilikuwa limepigwa boma la ukuta. Hapo ikawa wameingia ndani wote takriban watu 20,000 au na zaidi. Ikawa Waislamu hawawezi tena kuwapata hapa, kwa sababu shamba lilikuwa na ukuta mrefu. Ndio huyu sahaba ambaye tumzungumzia leo, Sayyiduna Al-Baraau bin Malik Al-Ansari, akawaambia Waislamu, nitukueni mimi munirushe ndani ya hili shamba, munirushe karibu na mlango, mimi nitapambana nao, niwafungulie nyinyi mlango mupate kuingia. Basi alipofanya hivyo, ni kweli alipoingia tu kwenye lile, aliporushwa akaingia ndani ya lile shamba, akaweza kupambana na wale makafiri, akawaua takriban 10, kisha akaweza kufungua ule mlango. Lakini kufungua ule mlango tayari na yeye akapata majeraha 80 na alama ya mishale, alama ya mshale, alama ya mkuki, alama ya upanga, kuturuzika, ikawa mwili wake wote umejaa majeraha. Lakini Waislamu wakaweza kuingia, na hapa sasa wakauliwa hawa murtadin takriban 20,000. Ndio hili shamba likaitwa Hadiqatul Maut. Hadiqatul Maut ni shamba la mauti, kwa sababu watu wengi sana waliuliwa kwenye shamba hili. Basi kwa majeraha aliyopata Sayyidina Al-Bara Al-Ansari, akatibiwa kwa muda mrefu sana mpaka akapoa. Alipopoa akawa uko tayari tena kupambana kwenye zita, huku akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ya Allah, nimekosa shahada kwenye zita za kupambana na Musailamatul Kadhab, basi nijalie shahada yangu niipate ya Allah. Basi ikafika zita za kupambana na Wafursi. Huyo Sayyidina Al-Bara akawemo kwenye zita hizo zikiongozwa na Sayyidina Khalid bin Walid, wakazingira ile mui wa Wafursi kwa muda mrefu sana, mpaka Wafursi akawa hawezi tena kupata chakula, chakula alichonacho kikamalizika, kawa hawapati chakula kinachoingia kwa sababu Waislamu wamewazingira, mpaka wakatengeza mabomu ya kizamani yale mabomu ambayo ni chuma, kisha ndani yake, kisha wamekichoma sana kile chuma mpaka kimekuwa moto sana, kisha kikirusha kile chuma hutoa aina ya moto. Basi wakawa huwarushia Waislamu mabomu kama hayo. Moja katika bomu lilorushwa likampata yule sahaba anaitwa Sayyidina Anas bin Malik, ambaye ni ndugu yake huyu Bara, Sayyidina Bara bin Malik al-Ansari. Sayyidina Bara alipomuona kuwa ndugu yake huchomeka, akaenda yeye akalitushike lile chuma la moto na kumuondolea ndugu yake. Sasa katika harakati hii kumuondolea ndugu yake, lile chuma likamchoma mikono hii mpaka mikono ikawa sasa haionekani nyama, ni mifupa peke yake. Akaweza kuliondoa lile chuma, lakini hali hii ndiyo ikamsababishia yeye akapata shahada. Sayyidina Anas bin Malik hakufa, akapata majeraha tu akapona, lakini huyu Sayyidina Al-Bara bin Malik Al-Ansari ambaye alimtetea ndugu yake, alimsaidia ndugu yake, basi yeye akawa ni mwenye kupata shahada wakati huo. Angalia namna sahaba kama huyo ambaye ilikuwa hana nguvu, mwili wake ulikuwa si mkubwa, lakini aliitolea. Ndo kaambiwa kwa ushujaa ni moyo, ushujaa si mwili mkubwa. Ukiwa na moyo Wenye imani thabit, wenye istiqama, basi wewe utahesabiwa ni katika mashujaa wakubwa sana, kama alivyokuwa Sayyidina Al-Bara bin Malik Al-Ansari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufuate nyendo zao masahaba kama hawa, atujalie kuwa namna walivyotetea Uislamu, basi na sisi tuwe tuko tayari kutetea Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.